Dakika 60 zimetamatika hapa kwenye viwanja vya chuo cha MUST ambapo kulikuwa na mchezo wa mpira wa pete kati ya wenyeji MUST pamoja na TIA, na matokeo yanaonyesha kwamba MUST wameshinda kwa goli 32 kwa 31, tofauti ya goli moja pekee. Mimi naitwa Esau Gori na hii ni Dream Media. Pembeni yangu ni naye nahodha wa timu hii ya mpira wa pete ya MUST. Karibu sana, utatuambia jina lako, utatuambia umeonaje mchezo wa hii leo. Kabla mjaingia hatua hii ya nusu finali, mlicheza na chuo cha Tumaini. Range ilikuwa ya goli moja na leo hii mmepata ushindi range ya goli moja. Shida hasa iko sehemu gani?
Asante. Kwa majina naitwa Nyasoma Alexander, kapteni timu ya Chuo cha Sayansi na Teknolojia Mbeya MUST. Game iliyopita ilikuwa ngumu pia. Tulipambana, tulipambana ingawa wachezaji wangu hawakuwa na mazoezi ya kutosha. Ndio maana tulishindwa kupata magoli mengi. Game ya leo ilikuwa pia ngumu. Wachezaji wangu pumzi imekata, tukawa hatuelewani. Yaani hata goli moja lenyewe hiyo lenji moja hiyo, ni Mungu tu. Ndio hivyo.
Mnawazungumziaje TIA? Bado mna mchezo mmoja wa marudiano ambao ninyi mtakuwa ugenini kwenye kiwanja cha TIA. Kwa unavyoona mchezo wa hii leo itakuwa ni mechi ya namna gani?
Mechi ijayo pia kuanzia sasa tunaendelea na mazoezi. Tutacheza hata kama ikiwa ngumu tutakaza hivyo hivyo. Lolote litakalotokea tutapambana.
Ninyi ni mabingwa watetezi, kombe msimu huu tunalo ama hatuna?
Bingwa mara tatu mfululizo na bado tunaendelea kupambania ubingwa. Ubingwa upo na tunachukua tena kwa mara 4 mfululizo.
Kwa mara 4 mfululizo.
Ndio.
Nakushukuru sana. Asante sana na nikutakie maandalizi mema ya mchezo unaofuata.
Asante.
Haya, huyu ni nahodha wa kikosi cha MUST upande wa mpira wa pete kama ambavyo tumezungumza naye. Sasa tunaye afisa michezo pia wa chuo cha MUST hapa. Unaweza kumuita katibu wa michezo. Umeshuhudia mchezo wa hii leo. Karibu sana. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani na pengine wewe kama kiongozi umepokeaje matokeo haya?
Kwa kweli hii mechi ilikuwa ni ngumu. Kwanza, hii mechi ilikuwa ni ngumu. TIA nao walikuwa wamejipanga, lakini sisi tulikuwa tumejipanga vizuri. Tumshukuru Mungu tumeshinda, lakini pia niwapongeze TIA. Wote walishuhudia hii mechi ilikuwa ni ngumu jamani. Lakini all in all tumeshinda. Kwa hiyo tunachowaambia wapinzani wetu nao wajiandae, na sisi pia tumejiandaa vizuri.
Wakati mchezo unaendelea nilikuwa naona ulikuwa na midadi mpaka unatamani kuingia uwanjani. Nilikuwa nafikiri utasema bana toka niingie nicheze mwenyewe. Shida ilikuwa nini hasa?
Mimi nilisha kucheza sana, nilikuwa center kipindi hiko, lakini kuwapa wachezaji morali kwamba hata kama wameshindwa unaweza ukawaambia kwamba kupoteza hiki lakini tunaweza tukafanya hiki, tukaweka marekebisho hivi na hivi. Hiyo ni moja ya njia nzuri ya kuwa pressurize wakafanya vizuri.
Ushindi ni tofauti ya goli moja. Mna mechi moja imesalia ya marudiano, mtakuwa ugenini. Kwa namna ambavyo umeona mchezo wa leo, tutegemee utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Kwanza nikwambie tu kweli goli moja ni kubwa sana kwa mchezo wa leo. Ingekuwa ni michezo mingine ningesema, lakini mchezo wa leo goli moja ni kubwa kwa sababu TIA nao walikuwa wamejipanga. Lakini yale mapungufu madogo madogo ambayo sisi pia tulikuwa nayo tunaweza tukayarekebisha na tukafunga magoli hata matatu mpaka manne. Kwa hiyo wapinzani wetu wajiandae vizuri. Hiyo ndio naweza kuahidi hilo.
Okay. Shukrani sana.
Asante.
Baada ya kuzungumza na wachezaji na viongozi wa timu hii ya mpira wa pete kutoka chuo cha MUST, sasa ninazungumza pia na nahodha wa kikosi cha TIA. Leo hii mmepoteza kwa tofauti ya goli moja mkiwa ugenini, lakini tumeona kwenye michezo ya hapo nyuma mmeingia kwenye hatua hii ya nusu fainali kwa ushindi mkubwa, magoli mengi. Ni miongoni mwa timu ambazo zimewafunga wapinzani magoli mengi. Tatizo lilikuwa wapi hasa mpaka leo mkashindwa kupata matokeo, lakini mkapata hayo magoli ambayo mmeyapata takriban 31?
Nadhani tatizo ni umakini tu. Tatizo ni umakini. Kwa majina anaitwa Beatrice Asheri, ni mchezaji wa timu ya TIA Netball. Nadhani tatizo letu kwa leo ni umakini tu, umakini wa pasi ndio kilichotufurahisha sana hicho hapo, labda na umaliziaji mzuri.
Mwaka jana mlifungwa kwenye fainali na MUST. Inawezekana hiyo ndio sababu ambayo imewafanya msimu huu muingie mkiwa mna hofu, pengine labda mnaogopa wapinzani wenu.
Hapana, tuwaogopi hata kidogo. Hatuna hofu nao kabisa.
Okay.
Watakuja nyumbani tutamaliza.
Mmesaliwa na mechi moja hiyo ambayo nilitaka niizungumzie. Mnakwenda kucheza mechi ya mwisho ya nusu fainali mkiwa nyumbani. Tutegemee matokeo namna gani?
Matokeo mazuri, tutajipanga vizuri kuliko hata leo. Tutawapelekea moto wa kutosha. Tutawatoa.
Na hakika fainali tunayo ama hatuna?
Tunao.
Fainali mnayo.
Tunayo.
Sawa.
Kwa majina naitwa Elizabeth Daudi, ni mwanafunzi wa chuo cha TIA. Ninacheza mchezo wa pete kwa nafasi ya wa ama center. Mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo mzuri sana kwa sababu MUST ni timu ambayo tumekutana nayo muda mrefu katika misimu miwili iliyopita. Tumekutana nao, tumepata competition ambayo ni ya tofauti sana, na leo tulikuwa tumekuja tumejipata, lakini nafasi haikuwa upande wetu. Hivyo kwa mechi ijayo tunaenda kujipanga zaidi, tunaenda kuangalia, tunaenda kukaa na uongozi wetu pamoja na benchi la ufundi, tunaenda kuangalia ni wapi ambapo tumekosea, ni wapi ambapo tubadilishe ili tuweze kwenda mchezo unaofuatia siku ya Jumamosi, tuweze kwenda kufanya vizuri, tuweze kwenda kufuzu katika nafasi inayofuatia ya fainali.
Hao ni manahodha na viongozi wa timu zote mbili, mpira wa pete MUST pamoja na TIA. Mtazamaji, nikukumbushe timu hizi ndizo timu ambazo zilikutana kwenye fainali ya msimu jana ambapo MUST waliibuka mabingwa wa Dream Intercollege Tournament msimu wa 7. Kutoka hapa kwenye viwanja vya chuo cha MUST ambapo umefanyika mchezo wa mpira wa pete kati ya wenyeji MUST dhidi ya TIA. Mimi naitwa Esau Godi na hii ni Dream Media.